Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, nikiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Klabu mbalimbali za hapa Tanzania wakati wakiendelea kuimarisha vikosi vyao kwa msimu wa 2020 2021, miongoni mwa klabu ambayo imeonyesha kuwa na wachezaji wazuri zaidi, wachezaji wa kimataifa na ambao wanaendelea kumiminika ndani ya klabu hiyo ni klabu ya Young African. Kupitia wadhamini wao GSM wanaendelea kumimina pesa na kununua wachezaji wenye thamani kubwa na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wakiwemo wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Lengo lao ni kutengeneza timu ambayo itaweza kuleta chachu ya ushindani kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na ligi nyinginezo ikiwemo makombe mbalimbali na kombe la Azam Confederation Cup nikimaanisha FA nalo likiwa miongoni mwa makombe ambayo yanahitajika ndani ya klabu hiyo kwa msimu huu, lakini pia kujiandaa kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu ili msimu ujao waweze kushiriki makombe ya kimataifa. Kama kuna nafasi ambayo itaweza kutolewa kama ilivyodaiwa hapo awali, huenda klabu Young African msimu huu ikashiriki kombe la klabu bingwa. Lakini kama nafasi hiyo itaweza kukosa, basi itabidi wahakikishe wanatoa ubingwa msimu huu ili msimu ujao waweze kushiriki klabu bingwa, nikimaanisha msimu wa 2021 2022. Wakati wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, ndio maana wanaendelea kufanya usajili wa kimataifa lakini pia na wa kitaifa, usajili wenye umakini, usajili ambao utakuwa ni tija kwa ajili ya kuitengeneza timu iweze kuwa nzuri kabisa. Hivyo basi, wakati namalizia hayo, nitaomba nikujuze kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa kwenye rada za klabu Young African, ni mchezaji ambaye alipendwa na wananchi, lakini pia mchezaji huyo alipendwa na timu kupitia benchi la ufundi ambalo lipo ila bado halijatangazwa kwa sababu ya kocha bado hajatua Tanzania, lakini unaambia kwamba Yanga Sports Club washamalizana na kocha mpya, muda sio mrefu utaona akitambulishwa. Sasa huyo kocha ambaye anakuja, lakini pia na benchi la ufundi lake washasema kwamba wanataka wachezaji huyu na huyu, ambaye miongoni mwa wachezaji hao ni huyu kinda kutokea nchi ya Angola anayefahamika kwa jina la Herenilson Cifalo do Carmo. Herenilson Cifalo do Carmo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umri wa kati au niseme umri wa miaka 23 ambao wanadaiwa kujiunga na klabu Young African kwa msimu huu wa 2020 2021, lakini lada zimeweza kwenda visivyo. Nikisema lada zimeweza kwenda visivyo, nitaomba tuelewane. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, wachezaji hao wametakiwa kwenye klabu ya Young African ambaye alikuwa akitumikia klabu yake inayoitwa PETRO ATLETICO. Miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa katika timu hiyo ya PETRO ATLETICO ni mchezaji huyo ambaye nimekutajia jina lake Herenilson Cifalo do Carmo. Ndipo Yanga Sports Club wakasema tunataka mchezaji huyu ajiunge ndani ya klabu hii kwa msimu wa 2020 2021. Ndipo injinia wa GSM Harris Saidi akatua huko nchini Angola, akapata saini ya mchezaji mmoja, lakini pia akataka na mchezaji huyo ambaye ni Herenilson Cifalo do Carmo na ajiunge klabu Young African. Lakini kwa sababu ya uwezo ambao ameonyesha mchezaji huyu kwa msimu wa 2019 2020, mchezaji huyu ameweza kukataa kwa dau ambalo wamemwekea. Amesema dau lake ni zaidi ya dola 400,000, kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 900. Hadi hivi sasa klabu Young African wamebahatika kuwasajili wachezaji kutoka DRC Congo kwenye klabu ya AS Vita ambao walisajiliwa kwa thamani ya milioni 600, wote wawili, kila mmoja ni kwa thamani ya milioni 300 300, ambapo timu ya AS Vita walitaka milioni 700, klabu Young African wakasema wao wana milioni 600. So na wale walisajiliwa kwa milioni 300 300, lakini mchezaji huyu pekee huyu Herenilson Cifalo do Carmo anahitaji dola 400,000, dola 400,000 bila kupungua hata senti moja, ambako ni zaidi ya milioni 900. Na Yanga Sports Club hawako tayari kumsajili mchezaji mwenye kiwango au thamani hiyo ya milioni 900, na ukiangalia uchumi na uwekezaji wao bado sio wa kiwango hicho. Na ukiangalia Simba Sports Club wenyewe pekee wanakwambia mchezaji ambaye wamemnunua kwa pesa kubwa sana, na tangia labda klabu imeanza mabadiliko kwenye miaka 2016 hadi mwaka huu 2020, mchezaji ambaye wamemnunua kwa thamani kubwa sio zaidi ya milioni 500, na mchezaji mwenye thamani kubwa Simba alinunuliwa kwa pesa isiyopungua au kuzidi milioni 500. Kwa hiyo ukiambia kwamba mchezaji ananunuliwa kwa zaidi ya milioni 500, ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo mkubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye sio rahisi kumleta kwa Tanzania, na ukiangalia uwekezaji wa soka bado ni mdogo. Kwa hiyo mchezaji huyu amesema kama watafikia dola 400,000 ambao ni zaidi ya milioni 900 kwa hapa Tanzania, basi ataweza kujiunga na klabu Young African. Nitaomba ninukuu maneno ya makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu Young African. Anasema hivi, nitaomba ninukuu. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu Young African, mwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema Kuwa klabu ya Young African haitakuwa na mpango tena wa kumsajili kiungo wa kimataifa wa Angola wa klabu ya PETRO ATLETICO HERENILSON CIFALO DO CARMO mwenye umri wa miaka 23. Anadaiwa kuwa nyota huyo anataka kwenda Ulaya. Thamani yake ni zaidi ya dola 400,000 ambao ni zaidi ya milioni 900 pesa halali za Kitanzania. Nadhani utakuwa umeelewa kile ambacho kinaendelea. Na siku ya jana wakati nakuletea taarifa hizi nilisema bado wako kwenye mazungumzo, kama wakikubaliana basi tutaweza kukujuza. Sasa makubaliano yameenda ndivyo sivyo, na ndio maana nakujuza kwamba huyo mchezaji hataweza kujiunga na klabu Young African mara baada ya dau lake kuwa kubwa sana, zaidi ya milioni 900 pesa halali za Kitanzania. Kama GSM wataona wataweza kutoa hiyo pesa, basi kila kitu kitaweza kujulikana, lakini bado msimu wa usajili upo na wachezaji wapo wazuri ambao wanaweza wakashuka zaidi ya hiyo bei, lakini kama nao wataona ni umuhimu wa huyo mchezaji kujiunga na klabu hiyo, basi utashangaa wakimsajili mchezaji huyo. Lakini nikukumbushe kwamba hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye anaweza akasajiliwa kwa dau ambalo linazidi milioni 500. Huo ndo ukweli na uhakika. Tutadanganyana, lakini hicho kitu nitaomba nikuweke sawa. Kwa hiyo mchezaji huyo hataweza kujiunga na klabu Young African kama hawataweza kufikisha dola 400,000 ambazo ni sawa na milioni 900 za Kitanzania. Hii ndio Bongo One Media, channel ambayo itakujuza habari za ukweli na uhakika za michezo, lakini pia na habari nyinginezo. Cha kufanya usiache kusubscribe. Niseme basi, see you next, bye bye.